Mambo ni gani bwana, mambo ni aje? I hope you doing good. Na hii ni Laus TV, hizi hapa ni updates zake. Jina langu naitwa Giduslaus, Giduslaus, na kusogezea hizi mara tu zinapokuwa zimetokea. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata zile updates mara tu zinapokuwa zimetokea kama hivi. Mshambuliaji wa kimataifa wa mpira wa miguu kutokea Congo, Fiston Kalala Mayele, ambaye amejiunga na klabu ya Pyramids ya huko nchini Misri akitokea Jangwani Young Africans, ameendelea kuonesha kuwa na mapenzi na ligi ya Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akitoa maoni juu ya shughuli mbalimbali za kimichezo zinazoijumuisha timu yake ya zamani au waajiri wake wa zamani Young Africans. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wachezaji wakifuta kumbukumbu za matukio kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii mara baada ya kumalizana na vilabu vyao. Hata hapa Tanzania, juzi tu Mkude ambaye aliitumikia Simba kwa takriban miaka 13 alifuta picha nyingi za kwake ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa Simba na kuacha picha chache sana kama picha 4 hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kutangazwa kujiunga na klabu ya Young Africans mapema tu hapo mwanzoni mwa msimu huu. Lakini pia alishawahi kufanya hivyo Saido Ntibazonkiza alivyoondoka Young Africans, na baadhi ya wadau huwa anasema kwamba sababu za kimahusiano baina ya mchezaji husika na waajiri wake au sababu za kibiashara zinaweza zikamfanya mchezaji husika au mtu husika kufuta kumbukumbu za waajiri wake wa zamani, kama wanavyofanya wachezaji wengi tu duniani mara baada ya kumalizana na waajiri wao wa zamani. Sasa hii imekuwa tofauti kwa Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na picha na video za kumbukumbu akiwa na klabu yake ya zamani ya Young Africans. Ukiachana na hilo, pia Fiston Kalala Mayele amekuwa akitoa maoni mbalimbali juu ya michuano ya ngao ya jamii ambayo klabu yake ya zamani ya Yanga imeshindwa kutetea ubingwa huo wa ngao ya jamii mbele ya Simba, ubingwa ulioamuliwa kwa mikwaju ya penalty ya 3-1 huko Mkwakwani jijini Tanga siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023. Fiston Kalala Mayele ametoa comment juu ya hilo kupitia kwenye post aliyochapisha Khalid Aucho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aucho alichapisha picha hiyo ambayo ilikuwa inaonesha kikosi cha Young Africans na kuweka emoji zinazoonyesha rangi ya kijani na njano, na Fiston Mayele akaacha comment ambayo imetafsiriwa kama kuwatia moyo wachezaji wenzake hao ambao walikuwa wanapambana nao misimu miwili iliyopita ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Na maneno ya Mayele yalikuwa yanasemeka hivi: jana imepita, mwangalie ligi sasa inshallah. Comment ambayo pia Aucho alijibu kwa kumwambia yeah bro. Na ni post ambayo Khalid Aucho aliposti picha ya kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwa dimbani hapo Mkwakwani kupambania ubingwa wa ngao ya jamii. Lakini pia Mayele ametoa comment ya kuwapongeza Simba kwa kutoa ubingwa huo kupitia post ambayo alichapisha nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alichapisha picha ambayo inamuonesha akiwa amebeba ngao ya jamii akiwa anashangilia ubingwa huo. Mohamed Hussein aliandika hivi: ushindi wa leo ni kwa kila shabiki yetu, tumepambana na tumefanikiwa, champions. Na Mayele pia akaona aache comment hapo ambapo aliandika hongera bro. Sasa mashabiki na wadau wa mpira wa miguu nchini wametoa maoni jambo hilo juu ya jambo hilo, na kuna baadhi ya comment hapa nitapita nazo kwa haraka haraka tu ili uweze kujua kwamba mashabiki wanaona nini na wanawaza nini juu ya hiki ambacho anakionesha Fiston Kalala Mayele akiwa tayari ameshajiunga na klabu ya Pyramids.
Kuna huyu anasema uko Pyramids lakini mashabiki wako ni wa Young Africans. Hata wewe mwenyewe umeamua sasa kuandika caption zako kwa Kiswahili. Fikiria hiyo. Sio lazima urudi Young Africans, lakini mwambie wakala wako akufanyie mpango uende japo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini mwingine anasema mwamba Fisto huna baya, japokuwa niliumia, ila maisha lazima yasonge. Kila laheri mwamba, umeacha alama. Kuna huyu mwingine akauliza ile staili yako ya kutetema utaendelea nayo au umeiacha Tanzania? Sawa, lakini anasema kwa East Africa tukubali tukatae, Tanzania patamu kwa wachezaji. Mfano hapo Mayele kasainishwa Pyramids, kaenda kukamilisha usajili na katangazwa, karudi Bongo na wanaye na mke kawaacha Bongo na wanasoma Bongo. Hajataka kuwahamisha huko Misri au kuwarudisha kwao Kongo. Kuna huyu anasema oya mwamba, mbona hakuna Mwarabu hata mmoja anaye comment hapa? Ni baadhi ya comment hizo ambazo zipo kwenye post ya hivi karibuni ya Fiston Kalala Mayele ambaye tayari ameshajiunga na klabu yake ya Pyramids. Unaweza pia ukaniachia comment hapa, unawaza nini kwamba inawezekana kwamba Fiston Kalala Mayele kweli ameshindwa kuvua lile gamba na kuingia kwa Waarabu jumla jumla? Yaani bado ule mzimu wa ligi kuu ya Tanzania bara bado umemwandama au ni namna gani? Unaweza kuacha comment kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii, unanipata kama Giduslaus, Giduslaus, na tukaenda sawa. I